Mara baada ya kauli ya CEO Senzo Mazingisa kuweza kutoka kuhusiana na wachezaji watakaoongezewa mkataba hivi karibuni, mara baada ya mkataba kuweza kuonekana kumalizika mwishoni mwa msimu huu ambako ligi kuu Tanzania bara itaelekea ukingoni mara baada ya Rais Magufuli kuweza kuruhusu ligi iendelee Juni 1 kuanzia hapo na kuendelea, na Wizara ya Habari, Sanaa, Utamaduni na Michezo imeweza kulichukua hilo kama sehemu pia changamoto kulipangia ratiba na mambo mengine kama hayo. Kimeeleweka sasa, ndivyo ambavyo unaweza ukasema kuhusiana na beki wa kati Pascal Serge Wawa Real Ivory Coast ambaye wiki iliyopita alisaini mkataba wa mwaka mmoja akiendelea kukipiga hapo. Lakini Ivory Coast huyo ni kati ya wachezaji wanaotajwa kumaliza mkataba yao mwishoni mwa msimu huu. Karibu sana nikupe ufafanuzi kuhusiana na hichi ambacho sasa kimekwisha kueleweka kwa sasa hivi na kimeweza kuwa kepesi mara baada pia ya hali halisi kuweza kuwa sawa, kwani msimu uliopita aliongezewa mkataba huo huo wa mwaka mmoja na msimu huu pia ameongezewa tena mkataba mwaka mmoja, kitu ambacho pia kimekuwa na kikiibua maswali kwa baadhi ya watu ni kwamba hawamuamini ama ni makubaliano tu ya mchezaji na timu ama ni kipi ambacho kimekuwa kikifanya hili kuweza kutukia. Kwa mujibu wa taarifa ambazo tumezipokea, wao alisaini mkataba huo kwa siri, yeye pamoja na viungo Saidi Hamisi Ndemla Hassan Dilunga, baada ya kufikia mwafaka mzuri wa kuendelea kupiga katika klabu hiyo ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mtoa taarifa huyo amesema kuwa Simba hivi sasa bado wanaendelea mazungumzo na baadhi ya wachezaji wengine wanaomaliza mikataba yao na kuichezea timu hiyo inayonolewa na Mbelgiji Sven Vandenbroeck. Ameongeza kuwa Wawa usajili wake ulipitishwa na kocha Sven ambaye pia alipendekeza abakishwe katika kuiboresha safu ya ulinzi ya timu hiyo inayoongozwa na mkongwe Erasto Edward Nyoni. Wawa ameongeza mkataba wa mwaka mmoja kuichezea Simba, hivyo ataendelea kuwepo hapa. Usajili wa Simba hivi sasa unafanywa kwa siri kubwa. Alisaini siku moja pamoja na Ndemla na Dilunga, alisema mtoa taarifa huyo kuhusiana na kile ambacho yeye anakifahamu. Lakini mtendaji mkuu wa Simba Senzo Mazingisa hivi karibuni pia alitamba kuwabakisha wachezaji wote watakaopendekezwa waliopendekezwa na kocha ambao mikataba yao inamalizika mwishoni mwa msimu huu. Lakini pia hakuna mchezaji yeyote atakayeondoka Simba kwa wale wote ambao tunawahitaji, labda wale ambao hatuwahitaji ndio watakaoondoka, alisema Senzo. Na hapa pia namnukuu na alichokisema pia kwa kiasi kikubwa kilisikika kupitia Radio 1 Stereo ndiko alikopatia, na huyu hapa akieleza moja kwa moja.
Confirmation that you can go back to training as a group, we will do that.
Tumekuwa tukisubiri uthibitisho kama tunaweza tukafanya mazoezi kwa pamoja, na ikiwa hivyo tutafanya, lakini kwa sasa wachezaji wanafanya mazoezi wakiwa majumbani kwao na wanapewa programu ya mazoezi na klabu, na tunazungumza nao kwa kupitia mtandao na tunaongea na wachezaji, kocha, meneja wa timu na hata mimi binafsi.
For now, players are training at their home. They've got the individual training programs that are provided by the club. Doing online interaction with our players. We speak to our players, the coach, team manager. They've got the individual training programs that are provided by the club. We do online interaction with our players.
Jana nimezungumza na Chama, nimeongea na Kagere, nimeongea na Shibubu, nimeongea na Kahata na wote wako nje ya nchi.
We speak to our players, the coach, team manager. Even myself, yesterday I was speaking to Chama.
Simba inaonyesha kujipanga kuweza kuongezea mikataba baada ya baadhi ya wachezaji ambao wanaonyesha kumaliza mikataba mwishoni mwa msimu huu, ikiwa ni mara baada pia ya kuweza kufanya makubaliano na baadhi ya wachezaji kwa mwanzoni tu, lakini hali halisi ambayo imewezekana ama imekuwa na mustakabali mkubwa zaidi wa kuweza kutazama, lakini pia kufikia mwafaka wa kile ambacho kinatazamwa kwa sasa hivi, ikiwa ni pamoja na kuongeza mkataba kwanza kwa wale wachezaji ambao mikataba yao inameguka ama kumalizika mwishoni mwa msimu huu. Lakini kubwa zaidi jingine ambalo niliangalia hapa, baada ya hapo ndio watakapoanza kuweza kuingia kwenye cheche pamoja na harakati za kuweza kupambana na usajili katika kuongeza wale wachezaji wapya kutoka katika ligi kubwa Afrika, lakini ligi mbalimbali, lakini hapo Tanzania pia wanatajwa kuweza kuhitaji baadhi ya wachezaji, kitu ambacho pia kimeweza pia kuwaweka Simba kwenye ramani kubwa ya kuona ni aina gani ya wachezaji ambao watawabakisha, nani atakayeondoka, lakini nani pia ambaye atasajiliwa kama sehemu ya kuweza kuja kuziba mapengo ya makosa ambayo alikwisha kuonekana katika msimu huu ambao unamalizika, ambako Simba amesalia na michezo 10 huku akiongoza ligi akiwa na alama 71 kibindoni mara baada ya kucheza michezo 28 ambayo ameicheza kabla ya ligi kuweza kusitishwa. Ilikuwa ni Machi 17. Mara baada hapo ligi imerejea sasa, na inaelewa Rais ameweza kutamka kwamba mpaka Juni 1 hali Vitu kama hivyo viweze kuendelea, ikiwa pamoja na vyoo na mambo mengine kama hayo. Maoni yako ni yapi kwenye hili? Unadhani ni mchezaji gani ambaye anastahili kuondoka Simba? Ni mchezaji gani anastahili kuweza kuongezewa mkataba? Lakini ni mchezaji gani pia, mchezaji wa aina gani ambaye anatakiwa kusajiliwa? Nani unadhani akisajiliwa Simba itakuwa imara zaidi msimu wa 2020 2021, lakini pia kupitia klabu bingwa barani Afrika? Uwanjani wa kwako, karibu sana uweze kuandika maoni yako, niko tayari kuweza kuyasoma kadiri ambavyo utakuwa umekwisha kuweza kuandika. Baada ya hapo utakuwa sehemu kubwa ya familia kubwa ya Dream Online TV inayopata na kupokea taarifa hizi katika uchambuzi, maelezo pamoja na habari kwa undani.